Nakumbuka takriban ni wiki 3 sasa tumekuwa tukizungumzia ile swala la ndugu yetu Rajab Nasoro ambaye alikuwa ni mgonjwa anayesumbuliwa na maradhi ya kansa ya damu, ambaye kwa mara ya kwanza swala lake lililetwa na mkurugenzi wa Nitetee Foundation Bi Flora Lauwo kuweza kutufahamisha kwamba kuna mtu anaumwa, kuna hichi na hichi, tukamfahamu na tukazungumzia stori yake kupitia hapa hapa Mwendokasi TV. Na tunashukuru sana watazamaji wa Mwendokasi TV walioko Tanzania na walio nje ya Tanzania, duniani kote, mliguswa na mkaweza kuchangia kwa kile ambacho mlikuwa mmejaliwa. Lakini mbali na nyinyi, tuliona kuna baadhi ya mastaa waliguswa, akiwepo Diamond Platnumz, akiwepo kina Dogo Janja, kina Young Dee, kina Zari, kina Lulu Nation, kina Riyama Ali, kina Wema Sepetu. Kwa hiyo ni watu wengi sana ambao waliguswa kuweza kuona namna gani ndugu yetu Rajab anahitaji msaada. Sasa kama unakumbuka, tulikuwa tunakuletea story jinsi ambavyo ilikuwa inaendelea mpaka Flora kuweza kufanyiwa vurugu na ndugu yake Rajab, mpaka kuweza kumrejesha Rajab nyumbani. Mambo yalikuwa yameendelea mengi, lakini siku ya leo tukasema hapana, kwa sababu hili swala kama vile limefika mwisho, why tusije kukuletea tamati ya swala hili lilipofikia. Flora rasmi amekabidhi swala la Rajab katika familia yake na amekabidhi hata ile michango iliyokuwa imepatikana. Ameitisha press, ameweza kuzungumza na waandishi wa habari na amesema kwamba rasmi anakabidhi zile pesa zilizopatikana, lakini anamtafutia nyumba Rajab. Kwa hiyo amekabidhi kiasi cha shilingi milioni 23 kutokana na ile michango yote ambayo kwa imechangwa kina Zari, kina nani, watu wote ambao kwa wamechanga, zile zilikuwa zinapitia M-Pesa, zinapitia Western Union, zote zile ambazo zilikuwa zikitoka kwa Tanzania na sio kwa Tanzania zimefika shilingi milioni 23. Sasa ameona si vyema kuendelea kukaa na hii pesa na Rajabu hospitali wameshamtoa, ameona bora akabidhi pesa hii kwa familia, na kubwa zaidi ambalo amefanya kukabidhi nyumba. Kiukweli ni jambo la busara sana. Kama unakumbuka, Rajabu na mama yake wamekuwa wakiishi katika nyumba ya mtu. Nyumba yenyewe ni nyumba ambayo haina miundombinu nzuri, na mwenye nyumba amesema mwezi wa 12 ndio mwezi wa mwisho, anahitaji kuendeleza kujenga nyumba yake na mwakani ahamie. Kwa hiyo anakosa makazi ya kudumu. Kwa hiyo tumsikilize Flora akielezea jinsi ambavyo alimpata Rajab na mpaka hapa ambapo amekabidhi michango yao.
Kwa jina mimi ni Flora Lauwo, mkurugenzi wa Nitetee Foundation. Kwanza kabla ya yote, ningependa kwa namna ya kipekee sana kumshukuru Mwenyezi Mungu anayetuweka hai na kutusimamia katika shughuli zetu za kila siku. Tunashukuru kwa kuwa tulianza na tunamaliza mwaka salama, na kwa namna ya pekee kimsingi leo nimewaita hapa ili Watanzania na wadau wengine niweze kutoa mrejesho juu ya zoezi la kumchangia kijana Rajabu. Kwanza nianze kwa kumshukuru kila aliyeshiriki kwa namna moja ama nyingine katika kumsaidia kijana huyu aliyekuwa katika maumivu makali kwa muda mrefu, hali iliyompelekea kukata tamaa na kukata tamaa ya kuishi kabisa. Mbele yenu nimeambatana na mama mzazi wa Rajabu, Bi Mariam Omari, pamoja na rafiki yake Mama Alinda, ambaye ni rafiki wa karibu na Mama Rajabu. Labda nianze kwa kutoa historia fupi juu ya namna nilivyomfahamu Rajabu na nilipokutana naye. Mnamo tarehe 2 Disemba mwaka huu nilikutana na Mama Alinda aliyejitambulisha kwangu kama rafiki wa Mama Rajabu kwa kuwa alikuwa ananifahamu mimi na Nitetee Foundation. Alikuja kunieleza habari za kijana huyu ambaye alikuwa anateseka, aliyekuwa akiteseka na hali yake ya kiafya na maumivu aliyokuwa akiyapata akiwa nyumbani na mama yake, na aliniambia kwamba alikuwa na tatizo la kansa ya mifupa. Kama ambavyo ninyi mliguswa na habari hii, ndivyo hivyo nilivyoguswa pia mimi. Niliingiwa na huruma hata kabla sijamuona kijana Rajabu. Nilimuomba mama huyu anipeleke niweze kuonana na familia hii, na aliweza kunipeleka nikakutana na familia ya Rajabu. Nilipokutana na Rajabu nilipata uchungu na kumhurumia, na nilipopata kuzungumza naye alinieleza maumivu anayoyasikia. Japo sikuwa naumwa mimi, ila nilihisi moyoni mwangu na kujikuta natiririka machozi. Rajabu anaumwa jamani. Ndugu zangu, naomba niwaambie tena, kijana Rajabu anaumwa. Kwa waliobahatika kuona video zake wanaweza kupata picha kidogo. Kiukweli sikuwa na kikubwa cha kumpa Rajabu zaidi ya kile nilichonacho, na laiti kama ningekuwa ninaweza zaidi, kwani siku zote naamini katika kuweka hazina kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo niliamua kuwashirikisha Watanzania na dunia nzima kupitia vipindi vyangu vya television pamoja na mitandao ya kijamii. Ninawashukuru The Desk and Chair Foundation nilipowafikia tu na kuambia tatizo la Rajabu, waliweza kunisaidia chakula na wheelchair ambayo ilikuwa msaada kwa Rajabu, kwani alikuwa ana zaidi ya mwaka hajaweza kutoka nje.
Kwa mujibu wa familia, kwa maelezo niliyopewa, ilikuwa inahitajika shilingi milioni 11 ya Kitanzania ili Rajabu aweze kuanza matibabu aliyokuwa akitakiwa. Nilianzisha kampeni rasmi ili kumchangia pesa hiyo kupitia TV na mitandao ya kijamii. Katika hili Watanzania waliguswa na wamechanga. Watanzania, naendelea na kampeni hii, na ilipofika tarehe 9 mwezi wa 12 niliona ni vyema tumpeleke Rajabu akachekiwe afya yake ili tujue kama ana tatizo lingine mbali na hiyo saratani kama malaria, typhoid na maradhi mengine. Nilipompeleka hospitali alifanyiwa vipimo na aligundulika kuwa na UTI na malaria na upungufu mkubwa wa damu. Mbali na maradhi hayo, Rajabu pia alikutwa na magonjwa yanayosababisha upungufu wa lishe mwilini, yaani utapiamlo na kwashiorkor. Pia daktari alitujuza kuwa ugonjwa unaomsumbua Rajabu sio saratani ya mifupa bali ni saratani ya damu. Daktari alitushauri mgonjwa huyu apumzishwe hospitalini kwa uangalizi zaidi, na tulikubaliana na familia kuafiki wazo hilo jema ili Rajabu aweze kuwa kwenye uangalizi unaotakiwa. Cha ajabu, tarehe 14 Disemba alitokea kijana aliyejitambulisha kama kaka ya mkubwa wa Rajabu. Kijana huyo alitustajabisha sana baada ya kuja hospitalini hapo alipokuwa amelazwa kijana Rajabu na kuanza kufanya fujo. Chanzo cha fujo alidai yeye ndiye mwenye tamko la kama tumsaidie Rajabu au la, na si mama yake, kwani yeye ndiyo baba wa familia akiwa kama kijana mkubwa. Kutokana na fujo hizo, maafisa wa hospitali walitutaka tumuondoshe mgonjwa ili aweze kupumzika nyumbani akiendelea na dawa na kliniki yake ya Bugando. Hivyo tuliweza kufanya utaratibu na Rajabu alirudishwa nyumbani, na hili likiwa linatuumiza kwani Rajabu alirudi tena kwenye nyumba ile ambayo haina madirisha, haina milango, haina ceiling board. Na kipindi hiki Watanzania mkumbuke ni kipindi cha baridi. Tulimrudisha nyumbani Rajabu, ikiwa sasa mimi sikuweza tena kwenda kwenye familia ile kutokana na zile changamoto nilizokutana nazo nikihofia maisha yangu. Ninapenda nitoe shukrani kwani michango ilianza kuingia kwa kasi kutokana na Watanzania kuguswa na kampeni yetu. Katika kukusanya michango hii tulitumia namba tatu. Moja ikiwa ni namba yangu kama mkurugenzi wa Nitetee Foundation, namba ya pili ikiwa ni namba ya kijana Rajabu mwenyewe, na namba ya tatu ikiwa ni namba ya mama yake mzazi. Hata hivyo, ilikuwa ni mara kwa mara tunakutana na familia kufanya majumuisho ya kile kilichopatikana na kisha kukitoa kwenye simu na kumkabidhi mama yake mzazi na kufanya maemezi mengine muhimu kwa mgonjwa ikiwa ni pamoja na kutunza hela hizo benki. Mpaka sasa tumemkabidhi mama mzazi wa Rajabu jumla ya shilingi milioni 12 za Kitanzania kwa awamu tofauti ambazo ni zaidi ya lengo tulilokuwa tukikusudia na lililokuwa limeombwa kutoka kwa Watanzania. Na hapa nilipo nimekusanya tena jumla ya shilingi milioni 9 za Kitanzania na pia kuna jumla ya milioni 2 ambayo tayari imetumika kumhudumia Rajabu. Imetumika kumhudumia Rajabu kwa kipindi hicho chote tangu tulipomfahamu. Hivyo kufanya jumla ya pesa iliyokusanywa katika kampeni yetu kuwa shilingi milioni 23 za Kitanzania. Tunawashukuru sana Watanzania na wadau wetu popote walipo kwa michango yao, kwani tayari tumefikia na kuvuka lengo letu. Na hela hizi kwa sababu zilichangwa kwa ajili ya mtoto Rajabu, niliweza kufikiria na kuchukua uamuzi wa kwenda kutafuta nyumba ambayo ningependa familia ikishirikiana na mimi Rajabu aweze kuhamishwa pale alipo, kwa sababu ni mazingira magumu na ni mazingira ambayo sio rafiki kwa afya yake. Hivyo nimepata nyumba ambayo iko Bwiru hapa Mwanza, na nyumba hiyo nimeilipia shilingi milioni 2,700,000, na familia ninaomba kama hili wataridhika kuungana nami waweze kumhamishia Rajabu pale aweze kukaa pale kwenye ile nyumba wakati tunasubiri majibu kutoka kwa madaktari wake kama atapelekwa India au la. Wito wetu kwa wanafamilia ya Rajabu ni waendelee kumpenda Rajabu, wamthamini kama watoto wengine, waweze kumpa huduma zote zinazotakiwa ikiwa ni pamoja na mlo na kumjali kama mtoto mdogo, kwani Rajabu anaumwa.
Kama ambavyo umemsikia kwa uzuri kabisa, ameelezea ni namna gani alivyokutana na Rajab na jinsi ambavyo amekabidhi zile pesa na ameamua kujitenga mbali, kujiweka mbali kwa sababu anaona kama vile yule kaka yake Rajabu Musa anaweza Maisha yake sasa ni jambo la kuzingatia kweli, na yeye pia ni binadamu, lakini mimi naona kama vile Rajabu, ule uwepo wa Flora maisha yake umekuwa ni kitu kikubwa sana na imekuwa ni faraja, na ndio maana tumeona kupitia nguvu ya Flora pesa zimeweza kupatikana kiasi hicho, na tumeona jinsi ambavyo amejitoa. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini hakuna namna, ni maisha inabidi yaendelee, na yeye pia na majukumu yake mengine inabidi aende atekeleze majukumu mengine na kusaidia wengine wenye uhitaji. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram pia ameposti kitu, yupo kwenye nyumba moja hivi ambayo alikuwa anaifanyia usafi, akaandika, naomba nimalize ukurasa wa Rajab jamani, kama ni kampeni nimejitahidi sana, sikutaka kuwaumiza kabisa Watanzania na wote mlioguswa na Rajab na wasiokuwa Watanzania. Nimeweza kuacha mambo yangu mengi sana nikakimbizana na Rajab mpaka leo. Natakiwa nianze kutafuta chakula na nguo za watoto wangu ambao katika kituo cha Nifo Hope Center ambapo wengi tunafahamu kama Nitetee Foundation, na akasema ambao ni zaidi ya watoto 50. Hii sikukuu ya Christmas na mwaka mpya naona niko nyuma sana ya muda na maisha ni magumu sana. Kiukweli kama ni kujaribu, nimejaribu kadri ya uwezo wangu. Naomba na wengine wanisaidie, labda kuna mahali nilikosea kama binadamu, naombeni mnisamee. Pia nafurahi sana kuona kuna washauri wengi wamejitokeza ndani ya familia pamoja na taasisi ambazo zilijitokeza na kuahidi kuwajengea nyumba baada ya kuona kupitia mimi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mwangaza huu mkubwa wa familia ya kijana Rajab na ndugu zake. Mungu awabariki mmoja mmoja kwa upendo huu mkubwa. Kilichobaki ni kijana Rajab na familia yake kuhamia kwenye nyumba hii wakati anaendelea na matibabu, angalau atoke kwenye ile baridi. Nimeona wengi mnanifuata DM kutaka kujua nini kinaendelea. Asanteni sana kwa maombi na dua zenu. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa. Rasmi nimemkabidhi Rajab katika nyumba hii na wataishi hapa na maisha yao mengine yataendelea. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekifanya Flora na kiukweli ni jambo kubwa sana la kumpongeza. Ni miongoni mwa watu wachache sana ambao wanajitoa kusaidia jamii na kufanya vitu kabisa, mwisho wa siku tukaona kabisa matokeo. Watu wengine watu huwa wanachanga pesa na hatujui pesa zile zinaenda wapi, na mwisho wa siku zinabakia lawama, maneno maneno, lakini yeye amefikia hatua hadi ya kuweza kukabidhi nyumba. Kwa hiyo ni jambo la busara sana na la kumpongeza kiukweli. Ni miongoni mwa malikia wa nguvu mwaka 2018 ambao mimi pia naweza nikampa tuzo yangu kwa sababu amefanya kitu kikubwa sana. So ni mfano kuiga katika jamii, na sisi ambao tunaendelea kujitoa tuendelee kufanya vikubwa zaidi na vya kuonekana, lakini pia tuiombe tu familia ya Rajab iendelee kuwa na moyo, wasiweze kuona kama zile pesa labda watafanya nini. Kijana anahitaji bado matibabu, kwa hiyo waweze kuzitunza na kuona kuna uhitaji pia bado wa kuendelea kumtunza na kumthamini kama binadamu mwingine, wasiweze kumkatia tamaa, kwa sababu kama hizi figisu za pesa zinazoingia it means ni kwamba kama vile wameshamkatia tamaa, yeye hawezi kupona au itakuwaje? Anayejua kesho yetu ni Mwenyezi Mungu. Hapa tunajua leo au sasa hivi, lakini anayejua kesho yetu ni Mwenyezi Mungu, na hakuna ambaye ataweza kusema kwamba Mungu atapanga hichi atapanga hichi. Niende anasema kwamba Rajabu atapona au Rajabu itakuwa hivi, and I hope atapona. Kitu ambacho kikubwa tu ni kumwombea na kumwomba Mwenyezi Mungu amjalie siha njema ili tuendelee kumuona naye mwenye furaha kama wengine walivyo.